Action.
Sasa umesema unaufahamu kuhusu mambo ya kihistoria.
Ndio.
Sawa. Mke wa Kenya.
Mke wa Kenya.
Mke wa rais wa Tuende mbele.
Cut. Angalia mistari yako vizuri.
Na vile uliingia hapa hivi ndani, ni kitu gani chochote ulichokiona hapo nje?
Mbwa mweusi mwenye mimba.
Sawa. Naona umefanya vizuri na tutawasiliana nawe kwa siku kamili ya kuja kazi.
Asante.
Next.
Niambia action.
Weza.
Uko kumeendaje?
Weza. Hiyo vile. Lazima. Si maswali ngumu. Swali la kwanza. Swali la kwanza utajibu tu Margaret Kenyatta.
Margaret Kenyatta.
Kenyatta. La pili utasema cut.
Sasa angalia mimi nikitoka nje nikusafirisha tu.
Wewe nakuja kwa lori na kumpeleka.
Wewe tunasema tu huyu anashtuka nini na unafika.
Sasa hata atafika immediately na asinibebe. Anibebe kamera ziende nje ndo aone wakinitoa ndani niko hey. Unanielewa?
Oh. Mimi nilikuwa nafikiri atakuchukulia hapa, alafu ndio tena kamera ikuonyeshe huko.
Tutagongana na watu wa kamera.
Atakuchukulia hapa wakati.
Aninyanyue.
Wakati. Alafu ndio twende.
Alafu ndio wasee wakinitoa nje.
Sawa.
Haya, nichukue nikitokea kwa mlango. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hii nakuona tu vizuri.
Inaniona vizuri lakini hapa bado. Huyu jamaa alichelewa.
Unajua mimi sijaishtuka, nitazima.
Atazima taa.
Yeye hakuna kushtuka.
Unaona shtukia tu hapa.
Wewe ni kuita tu security. Security.
Wewe shout tu security.
Ama mtakumaliza ile security ndio sasa.
Ukisikia tu security.
Kitu security kuja.
Imagine hiyo.
Unajua unaongea na nani, kijana?
Mbwa mweusi mwenye mimba. Cut.
Hiyo security nataka niwachukue wote.
Sasa ni mwanzo tu wote security.
Mimi nitaambia 1 2 3.
Security.
Cut kwanza.
Ngoja wewe.
Haya, sasa nataka bang yako ukigonga meza peke yake.
Ah, aulize. Unajua unaongea na nani kijana?
Huku hujanini vizuri.
Ah, tuanzie kwa